Gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz akiwa na mwanaye kipenzi ambaye ni NASEEB Jr, Hamisa Mobetto na mwanaye kipenzi ambaye ni Dylan. Moja ya video ambayo imepostiwa katika ukurasa wa Wasafi TV ni video ambayo inamwonyesha Diamond Platnumz akiwa na mwanaye kipenzi ambaye ni NASEEB Jr wakiwa kwenye hakika ya mtoto wa Haji Sunday Manara ambaye anaitwa Ghalib. Moja ya video hii imezungumziwa sana kwenye komenti, wadau wamezungumza mambo mengi wakizungumza kuhusu ishu ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz ambaye Diamond Platnumz amemtenga mtoto wake ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Kama unakumbuka, ilikuwa ni kama sikosei, ilikuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 12 2022, Diamond Platnumz alizungumza ya kwamba mama ndo anajua baba wa mtoto, kwa hiyo inabidi aliweke sawa. Ni kama vile Diamond Platnumz alimkataa mtoto wa Hamisa Mobetto mchana kweupe. Wadau walizungumzia sana ishu hiyo, kila mmoja amezungumzia kuhusiana na ishu hiyo ya Diamond kuendelea kumkataa na kumtenga mtoto wa Hamisa mwana wa Mobetto. Lakini baada ya kupostiwa moja ya video hii hapa ambayo inamwonyesha Diamond Platnumz akiwa na mwanaye kipenzi kwenye hakika ya 40 ya mtoto wa Haji Sunday Manara, Wasafi wenyewe waliposti video hii na kusema kwamba "Father and son I love you", akaweka emoji za makopa kopa, akamtagi Nasibu, wakamtagi Diamond Platnumz, akamtagi NASEEB Jr. Lakini komenti zimekuwa ni nyingi sana zikimwandama Diamond Platnumz wakimzungumzia Hamisa Mobetto. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba nawaza tu maumivu Hamisa anayopitia kwa kutengwa mtoto wake, nawaza tu maumivu Hamisa anayopitia kwa kutengwa mtoto wake, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba ulivyojibu kama dokta mwenye majibu ya DNA, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shida baba sio mhusika, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lakini ni kweli sio wake, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema ya kwamba sawa mwaya ni ndugu yako wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba watupe basi majibu ya DNA. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa kazana Billnass wala sio Mondi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba na wewe mtoto wako sio wa minding bwana Hamisa, Hamisa ikiwa ni wake mbona bwana Hamisa, Hamisa ikiwa ni wake mbona amtenge, hujui uliza wewe. Lakini huyu akasema kwamba jamani, unajua hayo yote. Lakini huyu hapa akaja akasema tunajua ndugu, akaweka emoji za kucheka. Huyu akasema kwamba tupe basi ushahidi ndugu yangu. Lakini huyu akasema kwamba tupe ushahidi basi ndugu. Huyu mwingine tena akasema acha umbea. Lakini huyu akasema kwamba wote tuache umbea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeona tutasutwa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba jamani, nimecheka sana. Lakini huyu akasema kwamba ila namuonea huruma Hamisa na mwanae tu mimi, ila ninamwonea huruma sana Hamisa na mwanae tu mimi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio madhara ya kuwa kimada kwa kulazimisha. Lakini huyu akasema kwamba jamani, tuangalieni ya kwetu leo. Lakini huyu akasema kwamba Diamond sio mjinga, yule mtoto sio wa kwake. Lakini huyu akasema kwamba ushahidi upi wakati mfuko haupo kwenye zizi. Lakini huyu akasema kwamba kwa hiyo wewe bado unalazimisha Dylan ni wa Diamond. Aise, hivi uko dunia gani wewe? Aise. Lakini huyu akasema kwamba unawaza kama mimi wewe. Lakini huyu akasema ni wanenga yule. Huyu akasema kwamba Mungu naye sio binadamu atamkumbuka. Mungu naye sio binadamu atamkumbuka tu. Lakini huyu akasema kwamba kampeleka kwa nenga huyo. Lakini huyu akaja akasema ya kwamba Misa amesha move on jamani, hebu mwacheni na mtoto wake, ameshakataliwa, anajua baba Wa mtoto huyo ni nani? Lakini huyo akasema kwa, akaweka emoji za kucheka akasema hata Obama alitengwa, hata Diamond Platnumz alitengwa, hata Obama alitengwa, hata kina Billnass walitengwa. Usipate maumivu, baba wa mtoto anamjua mama. Oh. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani Watanzania wanakaa kufikiria upuuzi. Diamond alishikwa masikio, DNA ndo iliamua ugomvi. Diamond sio mshari, aliamua kupotezea tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba ametangaza siku akija duniani Sony, ametangaza siku akija duniani Sony watatangaza kama sio wake. Lile lifamilia mbwa sana, lile lifamilia la Tandale halifai kabisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba sio wa kwake, na hiyo sio wa kwake, na hiyo ndo hasara ya kuwa malaya. Ndo maana Mungu alikataza zinaa. Angekuwa ni ameolewa asingekataa, hata kama angekataa dini ingembana. Akaweka emoji ya kucheka, endelee tu kugawa hivyo hivyo ya mkute majambo. Lakini huyu akasema kwamba sio wake na maumivu ya nyoko. Lakini huyu akasema kwamba tukiongelea watu wazima na wanawake wanaojistiri na wenye maadili, usiwe unamtaja huyo poko poko dangaji, hata kaya hajui baba wa mtoto. Sorry, aisema hivi, tukiongelea watu wazima wenye wa, sorry, tukiongelea watu wazima na wenye wanao sorry, aisema hivi, tukiongelea watu wazima na wanawake wanaojistiri na wenye maadili, usio unamtaja huyo pokopoko dangaji, hata hajui baba wa mtoto ni nani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila anamuonea huruma sana Hamisa mwana wa Mobeto maskini. Lakini huyu akaja akasema kwamba akaja akaandika komenti yake akasema kwamba dogo haelewi kinachoendelea hapo, anaona mapicha picha, lakini mtoto hana hata furaha na baba yake. Lakini huyu hapa akasema kwamba mtupu mpacha. Lakini huyu hapa akasema huyo mtoto alisema ni wa Billnass au, lakini dogo akili ipo mbali kishenzi, hata haelewi hapo amefika fikaje. Wadau wameendelea kuzungumzia issue hii ya Hamisa Mobeto baada tu ya Diamond Platnumz kuonekana na mwanae kipenzi ambaye ni NASEEB Jr wakiwa kwenye hakika ya kwake Ghalib mtoto wa Haji Sunday Manara nyumbani kwake siku ya jana. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa cha kupatia habari. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Panapo majaliwa tutakutana hapo baadaye.